Serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovolt 132 yenye urefu wa kilomita 383 kutoka Tabora hadi Mpanda Katavi, lengo likiwa ni kuunganisha mkoa wa Katavi katika gridi ya taifa. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 116. Aidha, utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Septemba 2022 na umefikia asilimia 58. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu la msingi, Mheshimiwa Spika, linauliza ni lini mradi huu utakamilika. Kwa hiyo nayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza narudia, ni lini mradi huu utakamilika? Swali la pili, nini mpango wa serikali katika kuunusuru mji wa Mpanda dhidi ya katika umeme?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kufuatilia mradi huu wa kufikisha umeme wa gridi ya taifa Katavi. Kuhusiana na lini mradi huu utakamilika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wana Mpanda na watu wa Katavi wote kwa ujumla, suala la kupeleka gridi ya taifa Mpanda na Katavi ni suala la kipaumbele chini ya awamu ya sita, kuhakikisha mikoa yote ambayo haijaunganishwa na gridi ya taifa inaunganishwa na gridi ya taifa. Tunamwomba Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya watu wa Katavi watuvumilie kidogo, mradi unaenda vizuri, na kwa maelekezo ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati tunasimamia kwa weledi mkubwa sana, na nina imani miezi michache ijayo tutakuwa tumekamilisha hii njia ya kusafirisha umeme. Uzuri kituo cha kupoza umeme kimeshafikia asilimia 98. Kwa hiyo ni njia tu hii ya kusafirisha umeme itakamilika hivi karibuni na watu wa Katavi watapata umeme wa gridi ya taifa. Swali lake la pili, tunaelewa umuhimu wa uhakika wa umeme Mpanda na Katavi kwa sababu wananchi wa Katavi ni wafanyakazi wazuri sana. Sasa kwa hatua za haraka, kwa maelekezo ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, leo mafundi wetu watafungua mtambo wa megawati 1 Biharamulo ili kuweza kuupeleka Mpanda pale ili kuweza kuongeza uzalishaji, kwa sababu mahitaji ni megawati 7 lakini tunazalisha karibia megawati 6.15. Tutaongeza megawati 1 ili tuweze kupunguza mgao Katavi pamoja na Mpanda. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kakunda.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali inatambua kwamba njia hiyo ya umeme haiwezi kukamilika bila kuwalipa wananchi wa Sikonge fidia ya shilingi bilioni 2.2 ambayo bado Wizara ya Fedha haijaipa Wizara ya Nishati hizo hela. Sasa ni lini Wizara ya Fedha itatoa fedha hizo ili Wizara ya Nishati walipe fidia hiyo ili kukamilisha huo mradi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Suala la fidia la wananchi hawa wa Sikonge tayari tunalifanyia kazi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tupo kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kufanya malipo haya, na uzuri Wizara ya Fedha wameshajicommit kwamba wanatoa fedha kwa ajili ya kulipa fidia wananchi hawa. Tunaomba wananchi wa Sikonge na Tabora na yale maeneo ambayo wanadai fidia katika mradi huu wa njia ya kusafirisha umeme kutoka Tabora hadi Mpanda waendelee kutuvumilia, tutalipa fidia hiyo kwa sababu tayari tulishajicommit kwamba tutalipa.